Jeshi la Polisi Mkoa wa Katavi katika kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa wananchi, tunaendelea kutoa elimu mbalimbali ili kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu mkoani kwetu Katavi katika kufanya operesheni na doria mbalimbali. Kwa kipindi kuanzia mwaka jana mwezi wa 11 kulikuwa na wimbi la uhalifu wa koki za maji. Wananchi tumepokea kesi nyingi nyingi, kesi mbalimbali kwa wananchi na kutoka kwenye mashirika na misikitini, makanisani, wamekuja kufungua kesi kulalamika kwamba wanaibiwa koki za bomba za maji na kuto kupata maji. Wanasema kwamba wataalamu wakija kufungiwa koki za maji, kesho yake watu wanakuja kufungua hizo koki na kuondoka nazo, wanakosa maji. Kwa hiyo wananchi wa hapa Mpanda mkoani Katavi walifunguliwa koki zao katika majumba zao wakakosa maji. Lakini katika misako kwa kushirikiana na taasisi na mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji, kwa pamoja tumeshirikiana nao na tukamkamata mtuhumiwa mmoja ambaye anaitwa Gaudensia Asenge, miaka 45, mkazi wa Majengo, Manispaa ya Mpanda, akiwa na koki 330 kwenye nyumba yake. Ameweka kwenye makazi yake ndani ya nyumba na kufanikisha kuzikamata hizo koki 330. Na watu wa mamlaka ya maji wamethibitisha kwamba hizi koki ndio hizo ambazo walikuwa wanapita kufunga kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo huyu mtuhumiwa tunaye na tunaendelea kumchunguza na tunatafuta mtandao mzima kwa wale wote wanaoendelea kuiba hizo koki, tutawakamata mara moja kama tulivyomkamata huyu mtuhumiwa Gaudensia Asenge. Na wengine tunahakikisha mtandao mzima wote lazima tuwatie nguvuni na tutawachunguza na tutawapeleleza, na upelelezi ukikamilika tutawafikisha mahakamani.
Majina naitwa CPA Rehema Nelson, ni kaimu mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mpanda. Mamlaka ya maji tumekuwa na changamoto ya wizi wa vifaa vya wateja tukishawaunganishia maunganisho mapya. Changamoto hii imeanza tokea mwezi Novemba na tumekuwa tukiifuatilia na tukaanzisha kikosi kazi kwa ajili ya kufuatilia huu wizi wa hizi koki na gate valve za wateja. Tulipofanikiwa tuliwasilisha taarifa yetu kwa mkuu wa kituo na akazifanyia kazi, ndo amekuja kukamatwa huyu ambaye anapokea hivi vifaa. Kama mnavyoviona hapa ni gate valve na koki ambazo wateja wamekuwa wakilalamika. Tumekuwa tukipoteza maji, pia wateja wamekuwa wakikosa huduma ya maji kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hatua hii, lakini naamani hii kazi ni endelevu, tutaendelea kuwabaini waizi wote wanaiba koki za mamlaka za wananchi.